Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya idadi ya watu kitaifa, jamii imeshauriwa kupanga uzazi kulingana na uwiano wa rasilimali zilizopo ili kusaidia kukidhi mgawanyo wa mahitaji kwa watoto wao. Taarifa zaidi na Rabia Menisho.
Wito huo umetolewa na meneja mradi wa USAID Afya Yangu wakati akizungumza na Taswira ya Habari ofisini kwake na kusema kuwa ni muhimu jukumu la kupanga uzazi likasimamiwa na wazazi wote wawili.
Wito wetu kwa jamii, kwa kina baba na kina mama, tunashauri wapange uzazi kwa faida ya familia na taifa kwa ujumla, kwa sababu ina faida kiafya, lakini pia katika kuhakikisha kwamba rasilimali tulizonazo zinaendana na idadi ya watu tulionao.
Katika kuendelea kutoa elimu ya uzazi wa mpango kupitia mradi huo, meneja Kashinde amesema wameamua kutoa mafunzo kwa watumishi wa afya ngazi ya kituo, zahanati na hospitali za mikoa kwa lengo la kusaidia kupunguza vifo vya akina mama vinavyosababishwa na uzazi usio na mpangilio.
Tunajenga uwezo kwa watoa huduma kuhakikisha kwamba wanatoa huduma sahihi za uzazi wa mpango. Na huduma za uzazi wa mpango pia zinachangia katika afya iliyo bora kwa akina mama na kupunguza vifo vya akina mama wakati wa kujifungua.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameupongeza mradi huo wakisema wanatarajia kutoa matokeo chanya kwa jamii, kwani wamejifunza mbinu mbalimbali zitakazotumika kufikisha elimu sahihi ya uzazi kwa jamii.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru serikali na wadau wa USAID Afya Yangu kwa kudhamini mafunzo haya ya utoaji wa huduma ya uzazi wa mpango baada ya kujifungua. Kiukweli mafunzo mazuri yanalenga malengo mazuri na hususan katika mtazamo wa serikali kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua na watoto wachanga.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa USAID mkoa wa Dodoma kwa kuona umuhimu wa kina mama kupata huduma hizi kwa kushirikiana pamoja na kina baba, wakaona basi watuite sisi tuje kupata mafunzo haya ambayo na sisi tunaahidi kabisa kama washiriki kwamba tukiwezeshwa na tulivyofika hapa tunajua tutatoka tumeiva kabisa na tutarudi kuhudumia jamii zetu, tutawapa elimu iliyo sahihi kabisa, na mara tu mama kisha ajifungua tutahakikisha mama amepata mtoto wake salama na atatoka akiwa tayari amepata njia ya uzazi wa mpango ili aweze kuhudumia mtoto vizuri, anyonye kama inavyotakiwa kwa muda wa miaka 2 mtoto, wakati wa mama hajapata ujauzito mwingine.
Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.